Mengine nje ya uwanja. Wewe una base kwenye tactical tu, kiufundi zaidi uwanjani.
Alafu kwanza sio kwamba vitu vingine sivizungumzi kwamba sipendi, bali sivijui. Na sipendi kuzungumza kitu ambacho sikijui. Nakiri kabisa hadharani, sivijui kiundani kama hivi ninavyovizungumza. Na huwa sipendi kumchukulia anayesikiliza ni mtu wa oya oya. Wanaosikiliza wanajua. Kwa hiyo kwa nini niongee kitu ambacho sikifahamu? Napenda kuongea vitu ambavyo ninavyofahamu, na kwa kuahidi ni kuendelea tu kufanya kazi vile vile kwa jinsi alivyofanya, kuongeza tu juhudi, kwa sababu sio tu pengine kwa faida yao, pia ni kwa faida yangu mimi. I mean, mimi nikifanya vibaya, wanaosikiliza inawezekana sawa wataathirika labda kutopata vitu vizuri, lakini anayeathirika direct kabisa ni mimi, kwa sababu eventually nitakosa kazi. Nikikosa kazi sasa ugali nitaupatia wapi? Kwa cha kwanza maana yake ni mimi mwenyewe kuboresha, kwa sababu ni kwa faida yangu, lakini muhimu zaidi ni kwa wale ambao wanasikiliza wapate kitu ambacho wanakipenda.
Sawa, nimeanzia ili kubwa zaidi ni kumulika kocha Miguel Gamondi ambaye ana experience kubwa sana na soka la Tanzania. Tumekumbuka amefundisha Young Africans na ametimkia kwenda nje na hivi sasa amerudi kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Mimi nianzie hapa. George, Miguel Gamondi tangu afundishe Young Africans kwako hivi sasa amerudi Tanzania ni kwa mara ya pili akiwa na Singida Black Stars. Kabla tujaanza kuimulika kikosi cha timu ya taifa, kwako umemsoma ni kocha wa aina gani Miguel Gamondi kwenye tangu afundishe Young Africans na Singida Black Stars?
Wewe ni kocha mzuri kwa sababu mafanikio aliyopata Yanga najielezea, na so far mpaka sasa hivi Singida ukiangalia hata rekodi yake bado nzuri na timu inacheza vizuri. Ni kocha ambaye yes, of course, kila mtu anaona anapenda timu yake iwe inacheza soka la kushambulia. Ni timu ambayo pia iko vizuri sana pale ambapo haina mpira defensively, either watapress sana ama watarudi nyuma. Yani anajua kutengeneza timu ambayo iko imara katika sura zote mbili, pale ambapo wana mpira na pale ambapo hawana mpira. Na anaamini katika kazi anayoifanya, kitu ambacho anatengeneza pia misimamo yake, standards, hapendi standards zishuke. Na haijalishi nani anayekuwa uwanjani, nani ambaye yuko uwanjani. Kwa hiyo wachezaji wanajua kabisa kuna standards hapa hazitakiwi kushuka kwa namna ya ufanyaji kazi ndani ya timu.
Kuna utofauti gani ambao umeuona kwenye kikosi cha Singida Black Stars na kuna kitu ambacho Miguel Gamondi hajakifanya Young Africans kinaonekana Singida Black Stars?
Sasa kwa Young Africans alitumia takriban misimu miwili sijui mingapi. Kwa Singida hajamaliza hata miezi 6. Nafikiri kusema kwa kitu tofauti saa hizi ni mapema sana. Hata kwenye ligi Singida hata mechi 5 sijafika. Come on. Kwa hiyo nafikiri labda kwangu mimi ningetoa muda zaidi nione kama kutakuwa na kitu cha tofauti zaidi na kile alichokifanya Yanga. Inawezekana na kila kitu unafanya kutokana na wachezaji. Kwa kama kutakuwa na utofauti, yes, kutakuwa na utofauti kwa sababu wachezaji walikuwa nao Yanga na Singida ni tofauti. Ni wachezaji wachache, labda wawili tu ambao walifanya nao kazi Yanga na huku pia wako Singida. Lakini ni wachezaji tofauti, na siku zote kocha unakuwa unaelekezwa na sifa za wachezaji uliokuwa nao. Kwa sifa za wachezaji uliokuwa nao ndo zitakuelekeza uwe na staili gani ya uchezaji.
Anaelekea sasa kwenye mechi yake ya kwanza ambayo itakuwa ni ya kirafiki Novemba 15. Pengine wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya Tanzania na wamepata bahati wakiwa na Kelvin John ambaye hakupata nafasi chini ya mwalimu Morocco. Tutarajie nini kwa Miguel Gamondi kwenye hii mechi yake ya kwanza kwenye timu ya Tanzania?
Training session mbili tu. Nafikiri kwangu mimi itakuwa ni juu ya quality zaidi ya wachezaji, nini ambacho waweza kukifanya uwanjani kuliko muhuri ambao utakaouona wa nini ambacho Gamondi is all about, timu yake anatakaje kucheza. Kwa mimi sitarajii labda nione utofauti mkubwa sana, yani kitu kigeni, yes, nitumie lugha hiyo. Sitarajii labda nione kitu kigeni sana. Sawa sawa tu itakuwa ni wachezaji quality yao tu. Atacho demand yeye ni wachezaji kutoa 100%, lakini baada ya hapo ni kuwasaidia tu kuwapa details za opponent anacheza vipi na nini ambacho anachokihitaji kutoka kwao. I mean, hakuna kocha anaweza kufanya maajabu makubwa na mabadiliko makubwa kwa training session mbili au tatu hivi, ngumu.
Tumemtazama lakini pia wachezaji baadhi ambao wameongezeka kikosini. Morris Abraham ameongezeka, Kelvin John ameongezeka, lakini pia hata baadhi ya nyota wengine. Kwako umetazama Taifa Stars ya Mwalimu Hemedi Morocco ambayo imefanya vizuri kwa namna yake, na hii Taifa Stars ya Miguel Gamondi ambayo inaenda kwanza kwenye mechi ya kwanza. Nyota wapi ambao wameongezeka, George? Natumai umewafuatilia lakini pia unawafahamu kiundani zaidi. Kutoka kwao, performance yao, pengine kiufundi zaidi ama timu uwanjani kwa baadhi yao nyota ambao wameongezeka, tunaweza kushuhudia vitu extra zaidi ya kile ambacho tumekiona kwa Mwalimu Hemedi Morocco.
Wachezaji wazuri, nafikiri swali hili pia linajijibu kwenye swali la mara ya kwanza, kwa sababu ni wazuri wenye quality, basi nafikiri quality yao ndio itasaidia aina ya uchezaji. Kwa unaweza ukapima kwa Hemed Morocco kwa sababu alikuwa muda mrefu kwenye timu ya taifa. Kwa unaweza nikaelezea vingi kuhusu Hemed Morocco.
Sahihi.
Lakini kwa Gamondi inakuwa ngumu. Kwa hiyo hata kwa hao wachezaji walioongezeka, zimeongezeka quality kwenye kikosi. Kwa hiyo tunatarajia kuona ubora wao wanaoleta vipi uwanjani kusaidia timu ya taifa.
Morris Abraham anaimbwa sana mara baada ya kufanya vizuri kwenye timu yake ya Simba, haswa ni kwenye mchezo wa JKT Tanzania, na ameongezeka kwenye mchezo huu wa kirafiki ambao unafuata. George Morris Abraham, uwezo wake, na nataka tathmini fupi tu kutoka kwako, ni mchezaji wa aina gani?
Nafikiri ni mchezaji ambaye ana feel na mpira, yani mchezaji ambaye anahitaji zaidi mpira mguuni afanye mambo yatokee na ana uwezo wa kufanya jambo litokee. Mchezaji ambaye anajua kutafuta space uwanjani na kuwa na muda wa kutosha wa kukamilisha vitendo vyake vya kiufundi. Hard working, anajituma sana uwanjani hata pale ambapo timu haina mpira. Nafikiri pia kwenda Ulaya imemuongezea kitu kuhusu kuelewa mchezo katika sura zote nne, pale ambapo una mpira hauna, ulikuwa nao umeupoteza unataka kufanya nini, au kuwa nao umeupata unatakiwa kufanya nini. Kwa umri wake nafikiri pia bado kuna eneo kubwa sana la kuboresha, kitu ambacho ni positive sana, ni advantage kubwa. Nafikiri pia licha ya kwamba umbile lake sio mrefu sana wala mpana sana, lakini nafikiri physically anaweza akajihandle vizuri sana dhidi ya wapinzani.
Hii mechi ya kirafiki kwa upande wa wachezaji, tunajua kuna nyota wengi ambao wanaenda kutumikia kwenye mashindano hayo ya kimataifa, hasa kwenye klabu ya Simba na Young Africans. Wapo wachezaji ambao wanaenda kuzichezea timu zao. Pengine huu mchezo kwenye break hii huenda ukawasaidia kitu kikubwa sana kuelekea kwenye mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika, hasa anazungumzia kwa upande wa wachezaji wa Simba na upande wa Young Africans
Na Azam na Singida Black Stars.
na Azam na Singida of course kwa ujumla zote.
Yes, hatuna timu mbili kwenye kimataifa.
Tuna timu nne kimataifa sasa hivi.
Yeah, exactly. Yes, inawasaidia kwa sababu mazoezini wataenda kucheza mechi na hapa katikati ligi ilisimama, kwa hiyo kupata kwanza hiyo training sessions, lakini pia kwenda kupata mechi hopefully, maana sio, inawezekana sio wote wakacheza, ambao watacheza kwao pia itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu mwili pia sio vizuri sana upoe kwa muda mrefu sana bila kucheza. Kwa yeah, itaongezea kitu. Yani tunasemaga mkaa bure sio sana mwana bure bwana. Anayeenda huwezi jua bwana, anaweza akaokoteza kitu chochote. Kwa hiyo yes, itawasaidia definite kabisa.
Wapo makocha wengi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na miongoni mwao pia coach japokuwa bado hujaanza kufundisha ni George Ambangile. Kocha yupi ambaye anakufurahisha sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, namna ambavyo ukiangalia mifumo yake, ufundishaji wake kwenye hizi vilabu vyote, sasa bana, mimi nikimtazama kocha fulani ananifurahisha sana?
Wewe, mimi napenda kuchukua kila kitu kutoka kwa kila kocha. Kwa bahati mbaya sana hakuna ufundishaji ambao ni mbaya na ufundishaji ambao ni mzuri. Na kila kocha ana kitu ambacho unakipenda kutoka kwake, unakichukua kutoka kwake. Siwezi kusema kuhusu Gonsalves kwa sababu ndo kwanza nimemuona ni mechi yake ya kwanza. Lakini kwa makocha wengi wengine ninawafahamu, Pantev tayari nimeshamuona baadhi ya mechi kadhaa, jinsi anavyopenda kutumia kwenye build up wachezaji wake. Ahmed Ally nishamuona JKT Tanzania, timu zake zinavyokuwa muda wote, yani wanajua jinsi gani ya ku game management, niseme vipi, yani kujibadilisha kutoka katika kitu fulani wanachokifanya kwenda muda fulani, kuadapt, oh yes, kuadapt na mazingira ya timu pinzani. Mpinzani anawapa nini? JKT Tanzania nafikiri Ahmed Ally amekuwa mmoja wa makocha wazuri sana wa kuadapt wakati mchezo unaendelea. Ni rahisi sana kuadapt kabla ya mchezo, kumjua yule anafanya vipi, ngoja mimi leo nibadilike. Lakini kubadilika wakati mechi inaendelea nafikiri ni skill set nyingine tena. Nafikiri Gamondi tayari inajulikana, nishajua nini anachoweza kukifanya Tonga huko, Ibenge jinsi anavyoiset timu yake, discipline sana bila mpira, wachezaji wanaelewa majukumu yao uwanjani.
Sahihi.
Kwa kutoka kwa kila kocha unanyofua kimoja. Mara 50 sihitaji kumzungumzia sana kwa sababu namjua tangu yuko Polisi Tanzania.
Sahihi.
Hakuna timu yoyote ya mara 50 ambayo nimewahi kuishuhudia afu ni wavivu uwanjani. Haijawahi kutokea, ipo hiyo. Na naamini haitakuja kutokea.
Sahihi.
Timu zake nyingi yani ni hard working sana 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 uwanjani. Kwa kila kocha unaenda kuchukua moja moja. Maximo anaweza akawa kila kitu kwa labda watu, bwana timu haifanyi vizuri na nini. Lakini Kitu ambacho nilikuwa nina uhakika katika timu ya Maximo, lazima nitaenda kukutana na wachezaji wenye umri mdogo, jinsi anavyokuwa na uthubutu kuwapa nafasi. Kwa hiyo ndio maana sema bwana huyu tu peke yake huyu, nitakuwa nimejifungia kwenye chumba kwamba mimi nahitaji sifa za kocha mmoja tu. Kwa hiyo na ukitaka kwa hata wa makocha unawaona, hata wenyewe pia ukiwauliza watakwambia wanachukua kila kitu kwa kila kocha, kwa kila kocha. Leo hii ukienda pale barani Ulaya umuulize Alonso, atakwambia nimechukua kitu kwa Ancelotti kwa sababu amefundishwa na Ancelotti, nimechukua kitu kwa Benitez, nimechukua kitu kwa Jose, nimechukua kitu kwa Pep. Kwa hiyo anachovya huku. Ukimuuliza Mikel Arteta atakwambia nimechukua kitu kwa David Moyes, kwa Arsene Wenger, kwa Pep Guardiola. Kwa hiyo unachukua afu na wewe mwenyewe pia unaangalia nini. Kwa hata kwa makocha wote mimi kuna vitu havichukua. Mimi mwenyewe nina modo yangu ambayo ninaipenda, lakini huyu anafanya nini? Huyu, huyu, huyu. Hauwezi kwa kocha yoyote, huwezi ukapita alafu ukapita kapata patupu. Yaani hakuna hata kimoja ambacho umekipenda, haiwezekani.
Natumai nataka tumalizie na ile swali moja la mwisho ambao utafunga mjadala wetu. Komenti nyingi sana zilikuwa ni kwa kocha Pantev ambaye ni kocha wa Simba. Mara baada ya kuja na kikosi cha Gaborone hapa Tanzania, Simba akashawishika kuona anafanya vizuri, mwisho siku akasajiliwa Simba. Umezitazama mechi baadhi za Pantev, George Ambangile, pengine Simba hii ambayo tumeishuhudia na inashiriki mashindano ya kimataifa, Pantev kwako huenda akaifikisha wapi Simba kimataifa kwenye hii football yake ambayo amecheza? Nimeona juzi kwenye mchezo ule wa JKT Tanzania Simba imebadilika sana kipindi cha pili, na watu wakasema kwamba huenda kocha amefanya analysis nzuri ya kusoma mchezo na kuja kubadilika ghafla. Na kocha Pantev umemsoma kwa design gani ndani ya kikosi cha Simba na uchezaji wa kikosi cha Simba umebadilika kwa kiasi gani?
Kufika wapi sijui, kwa sababu mimi sio mtabiri.
Sahihi.
Maana ningekuwa najua kutabiri hivyo kufika wapi ningekuwa natabiri kila timu duniani itafika wapi.
Sahihi.
Kwa sababu hachezi peke yake uwanjani, atakabiliana na timu nyingine. Kuhusu kubadilika, nikisema labda kwa walivyokuwa msimu uliopita na msimu huu, nafikiri msimu uliopita bado walikuwa bora sana. Msimu huu potential ipo ya kufika mbali zaidi kama watakuwa imara katika coaching, wachezaji form zao zitakuwa za hali ya juu. Nafikiri bado kuna chumba kikubwa sana cha kuboresha kwa sababu hakuanza na timu, amekuja ameikuta. Kwa maana yake naye pia ana misingi yake jinsi anavyotaka timu icheze. Kwa ni issue pia naye akupewa huo muda wa kuangalia nini ambacho anajaribu kukifanya and then kuangalia grafu inapanda kwa kiasi gani. Kwa bahati mbaya kwake sasa ni kwamba huo muda upo sana wa kutosha kwa sababu amekuja timu tayari iko kwenye mashindano. Kwa hiyo timu lazima iperform vizuri. Kwa maana yake lazima iboreshwe zaidi. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, hopefully timu itaendelea kuwa imara zaidi kwa sababu mashindano yote bado mabichi, kuanzia domestic mpaka international bado mashindano mabichi. Imagine hata katika hatua ya makundi hata mechi moja haijachezwa. Kwenye ligi ndo kwanza wamecheza mechi tatu. Kwenye Azam Sports Federation sina uhakika kama hata kuna mechi moja imechezwa, maybe I don't know, labda kama ipo au hamna. Kwa hiyo bado yani mashindano yote bado ni mabichi mno. Na wapo wachezaji ambao ndo wageni walishaingia kwenye kikosi, wengine wanatumika sana, wengine wanatumika kidogo. Kwa hiyo nafikiri ni issue ya kuangalia yeye mwenyewe ata integrate vipi. Ndio maana unaona hata kwenye kikosi chake leo anacheza huyu, kesho huyu, kesho huyu.
Badilika badilika.
Ni kitu ambacho anatafuta sifa za wachezaji kuendana na kile anachokifikiria yeye.
Jana nimesikiliza kipindi Sport Arena na ukazungumza kwamba natumai Andre Boeli kwenye kile ambacho amekifanya juzi ana kila sababu ama ulizungumza kwamba Andre Boeli amemzidi Prince Dube. Nimezungumza hiyo kauli kwa sababu nilikusikia wewe umeiongea. Pengine hawa maseka wawili wa Young Africans George, natumai nataka kitu kimoja tu kusikia kwako kwamba hawatoshi kwenda kwenye michuano ya kimataifa mbele ya Young Africans kwenye kile ambacho umekizungumzia, lakini anashinda Andre Boeli, lakini bado safu ya ushambuliaji inalegalega.
Kwanza sikusema anamzidi, nilisema kwa sasa hivi pengine yeye ana nafasi ya kuanza kuliko Dube. Naye pia anastahili kupewa hiyo nafasi kama Dube alivyopewa nafasi mara nyingi, basi naye apewe pia nafasi hiyo ya kutosha, aoneshe nini anachoweza kukifanya. Lakini bado hawajafika katika kile kiwango ambacho pengine wanayanga wengi wanatamani wafike. Kwa hiyo sasa hivi wamekopeshwa muda, wanahitaji kuboresha haraka sana. Vinginevyo manake Yanga watafanya maamuzi iwe katika dirisha dogo au mwishoni mwa msimu. Na kwa kesi ya Yanga ni kama kesi ya Simba, mashindano yao bado yote ni mabichi. Kwa hiyo ingekuwa kwa mfano saa hizi washacheza hadi ma Champions League huko mahatua ya wapi, labda wanaendelea wameshatoka au vipi, tukisema tutaangalia labda mwishoni mwa msimu, lakini kwa sasa hivi hao washambuliaji wawili bado wana deni kubwa sana. Wanahitaji kuboresha kiwango chao kwa haraka sana. Vinginevyo maana yake haitokuwa tu shida kwao, lakini pia itakuwa shida pia kwa Yanga kwa sababu timu itakuwa ina function vipi? Unahitaji goal scorers waanze kufunga magoli.
Sawa, ni vizuri sana kuona magoli yanatawanywa kwa viungo washambuliaji, walinzi na nini, lakini nyie ambao ndo kazi yenu mama, mnatakiwa kuongeza sana kiwango. Kwa hiyo hao wote wawili kila mtu ana nafasi ya kuwa namba 9 wa Yanga. Yoyote ambaye atakuwa anaanza na mfululizo wa performance nzuri na kufunga magoli, maana ndo atakuwa starting number 9. Lakini wakiendelea hivi basi ndo kocha atakuwa analazimika hivyo hivyo, leo anaanza huyu, huyu anaingia sabu, kesho anaanza huyu, huyu anaingia sabu.
Bana, tumezungumza mengi sana kimichezo, mtazamaji wa Cawabe Media, exclusive interview na kocha George Ambangile. Natumai mengi tumeyasikia kuhusiana na timu yetu ya Tanzania kwenye kile ambacho kinakwenda kushuhudiwa, lakini pia kiujumla tumegusia makocha wa timu mbili, Simba, Young Africans, lakini pia makocha wote kiujumla wa ligi kuu soka Tanzania bara. George, mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa time yako.